Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Karibu katika mkusanyiko nami nikikuchambulia matukio na habari hizo nilizokusanyia. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na familia ya Hatua TV popote pale walipo. Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, nafahamu wengi wanamfahamu kwa wale ambao wanafuatilia kiwanda cha burudani hususan Bongo Flava. Wengi wanajua tukimzungumzia Mwana FA tunazungumzia kitu gani. Ni moja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana na wanaendelea kufanya vizuri, lakini pia mpaka sasa amekuwa moja kati ya wawakilishi wa wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chake ambacho alikipigia kura. Lakini heshima kubwa ya Mwana FA ilitokana na muziki. Mpaka sasa amekuwa mheshimiwa, heshima kubwa ilitokana na muziki aliofanya kwa muda mrefu. Sasa Mwana FA na Steve Nyerere, wengi wanasikia labda wana uadui mkubwa sana mara baada ya kile ambacho kilijitokeza. Maana ukizungumzia watu ambao walikuwa mstari wa mbele kupinga uteuzi wa Steve Nyerere, mmoja hapo ni Mwana FA, mwana falsafa. Alipinga kabisa kwamba wao kwa upande wa wana hip hop hawako tayari na hawaamini kama Steve Nyerere anaweza kawa msemaji wao. So wengi wakahisi labda ni issue personal kwamba mbona amezungumza kwa ukali sana Mwana FA, basi anamchukia, hawataki awepo kwenye muziki. Sasa leo bwana akaamua afunguke rasmi Mwana FA juu ya yote ambayo yanaendelea, urafiki wake yeye na Steve Nyerere upoje, mambo gani yapo kati yao, so na stuff kama hizo. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kutana na notification kwenye YouTube channel yetu hii. Msikilize Mwana FA hapa akizungumza.
Binafsi Steve ni rafiki yangu kabisa, na juzi amenipigia simu na tumecheka, ameniambia kwamba atatupeleka mahakamani kwa kutenguliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hii ni main hustle ya watu wengi na inawakilisha mahangaiko ya watu wengi na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Kama umekuwa umeona siku kadhaa hizi, hata mimi nimecheka sana kusema ukweli, hili swala la Steve kuwa msemaji wa wanamuziki wote vimekuwa vituko na nini. Unachofanya ni kudharaulisha muziki mzima, kuufanya uwe a joke, badala ya tupate msimamizi, msemaji serious ambaye anaweza kuwakilisha masuala yetu. Kwa hiyo swala sio personal na Steve, ni karakta yake haiwezi kufit kwenye hiyo nafasi aliyopewa. Ndio kitu tunachokikataa.
Na direction tunataka kwenda. Sio tunafanya pewa na direction tunataka kwenda pia.
Yes, ndio uhalisia. Sisi hatuna shida yoyote na Steve kabisa kabisa. Na akipewa nafasi yoyote, kwa mfano msemaji wa waigizaji, msemaji wa muziki wa Injili, msemaji wa taarab, sisi hatuna matatizo. Asiwe msemaji wetu kwa sababu vigezo vinavyotakiwa kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania yeye hakidhi kabisa. Na juzi amenipigia simu.
Sema full stop. Yes, huo ni usemi wa Mwana FA ambaye anasema swala lao yeye si personal kabisa na Steve Nyerere, ila tu ni ile karakta yake ambayo haiwezi kufiti kwenye hiyo nafasi ambayo amepewa. Anasema wao hawana shida yoyote na Steve kama wanamuziki na hususan upande wa hip hop. Kiuhalisia tu ni kwamba wao kwenye muziki wao hata kama atakuwa msemaji wa upande mwingine, sehemu nyingine na stuff kama hizo, wao hawana shida, ila shida yao tu ni kwamba hawahitaji awe msemaji wao. Na hii ni issue ambayo of course kwao imekuwa serious sana, na watu ambao wameshikilia kijiti sana ni wana hip hop. Sasa hii ni moja kati ya comment, I mean post ambayo iliwahi kuwekwa kwenye mtandao wa kituo kimoja kikubwa kabisa cha habari hapa nchini Tanzania, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikashuka zaidi kwenye comments ni kwamba wengi wanakuwa kama hawamkubali Steve. Wanasema asilimia kubwa wao wako upande wa hao wanaopinga. Na anasema moja ya kitu ambacho vitu vikubwa wengi wanavifanya ni juu ya maslahi ya muziki wa Tanzania na si vitu ambavyo ni personal by the way. So hapa kikubwa zaidi ni muziki wa Tanzania unaenda wapi.
Kumekuwa na mzozo mkubwa sana juu ya swala hili. Na ukizungumzia nyuma kabisa namna uteuzi ulivyokuwa ama kutangazwa kwa Steve Nyerere kama msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, ulizua maswali mengi sana kutokana na namna ambavyo Steve alivyo, japo Steve naye akaja kujibia kwamba yeye ndo msemaji na hana mpango wala hafikirii kujiuzuru. Sasa kitu ambacho kimekuja kuzua maswali mengi zaidi ni kwamba Steve aliteuliwa na watu wachache, wakati sheria ya shirikisho ama katiba ya shirikisho inasema anatakiwa achaguliwe. So wao kumteua mtu kwa watu wachache kabisa ndio imekuja kuleta mkanganyiko mkubwa sana, ili hali wao walihitaji uchaguzi ufanyike na uwe huru kabisa. So mchakato umekuwa mkubwa zaidi, na jambo ambalo limewagusa wengi sana ni juu ya Steve na yeye kutangaza kuwa na press conference ya kwake leo hii. So masikio ya watu wengi sana yapo kwa Steve. Je, atajiuzuru au atasema anaendelea na sehemu yake mpaka hapo kamati itakapokaa na staff kama hizo? So wengi wanasubiri kusikia kauli ya Steve. Lakini sambamba na hilo, wengi sana pia wanamlaumu katibu mkuu bwana Steve, I mean bwana Farid Kubanda ama FQ, kwamba ni mtu smart kwa muda mrefu sana, imekuwaje anakuwa anaendeshwa na inakuwaje anafanya maamuzi kama haya, kitu ambacho hata yeye mwenyewe amekiri kwamba anashukuru kwa sababu watu wanajua kwamba yuko smart. Sasa mpaka amefanya maamuzi hayo, itakiwa wamwache Steve afanye kazi, alafu waje wamjudge kwa kile ambacho wamekifanya, kwamba je, maamuzi aliyokuwa ameyafanya hayakuwa sahihi, ona Steve anafanya hivi anafanya vile, lakini hajapewa nafasi hata ya kutekeleza majukumu yake. So yeye bado anaamini kwamba heshima yake haiwezi kushuka kirahisi, na ameshazungumza wazi kabisa kwamba yeye FQ si mtu wa kushushwa heshima kirahisi namna hiyo, kwa sababu alitumia muda mrefu na ametumia nguvu zaidi kuitengeneza heshima hiyo. Na moja kati ya watu ambao walizungumza wazi kabisa ni Kalapina, ambao walisema FQ, angalia usije ukawa kama Yuda wa kwenye Biblia, usije ukatusaliti na stuff kama hizo, kwamba anaacha kundi la hip hop alafu anakuwa kama anawasaliti wenzie, kitu ambacho QA mwenyewe anapinga. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Maana sakata limekuwa ni la moto sana. So leo tunasubiri mkutano wa Steve utazalisha nini, atazungumza nini Nyerere, then tutajua kama amekubali kujiuzuru na kuachia nafasi au ni vita inaendelea. Na Mwana FA anasema wametaniana kidogo kwamba alisema nanili atawapeleka mahakamani, atawapeleka mahakamani pindi ambapo watamtoa. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Moja kati ya vitu ambavyo nimekurahisishia zaidi siku hizi ni namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Katika kila video yetu, mwishoni mwa kila video nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo kwa kuigusa mara moja tu itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Mwana FA unamzungumziaje? Je, yuko sahihi kuwapa masaa 48 ambayo rais wa hilo shirikisho amesema ni kujifurahisha? Wao wanafuata kamati, hawatofuata masaa 48, na amesema asilimia 75 ya kundi la wanamuziki wamemkubali Steve Nyerere, isipokuwa tu kundi dogo la Bongo Flava, tena katika kundi dogo la wana hip hop ndo hawana imani na Steve wake. Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere.